Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Sowa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaiona hapa, hii ni dawa ina kazi kubwa sana na ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hii dawa unaiona hapa inaitwa Ndazia. Hii dawa inalaza fikra za adui yako anayekufanyia hasadi na chuki usiku na mchana. Dawa hii vile vile ina kazi kubwa sana kwa kubadilisha fikra za mpenzi wako ambaye anakuletea kelele kila wakati katika mahusiano yako. Hii dawa unaiona hapa inaondosha fikra mbovu kwa bosi wako. Kwa mfano wewe kila ukirudi nyumbani kwako ndoa yako haina amani, kutwa makelele tuwe na mpenzi wako. Au umekwenda kazini, kazini kwako hakuna amani, kutwa ni ugomvi na kelele tuwe na bosi wako. Basi hii dawa inaenda kuondosha zile fikra mbovu kwa yule utakayemkusudia, awe mkeo, awe mume wako, au awe bosi wako. Basi hakika atakufikiria kwa uzuri wala si kwa ubaya, na vile vile mtazungumza kwa amani kila wakati wala sio kwa kelele. Hata kwa yule adui yako anayekufanyia hasadi, anakufanyia ushirikina, basi una uwezo wa kumlaza fikra zake na akawa anakusikiliza na akaacha kukufanyia ubaya, akaanza kukutendea mema. Unaweza vipi kuondosha hayo maradhi na matatizo ya ugomvi ambao unakusumbua, ambao nimeueleza mimi katika nyumba yako au kazini kwako au kwa maadui zako? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kwa yule mke au mume au yule mtu ambaye yupo katika mahusiano lakini mahusiano yake kutwa ni kelele, hakuna maelewano, basi chukua indazi ya kipande kidogo tu, kituange upate unga. Ukishapata ule unga ule, basi unachotakiwa kukifanya, nenda kachanganya na asali mbichi. Utapochanganya na asali mbichi, tia nia kwamba leo nitakutana na mpenzi wangu. Uwe una uhakika kwamba unakutana na mpenzi wako, basi paka kule Dar es Salaam kule kwa wewe mwanamke, na kwa wewe mwanaume basi paka pale kwa babu. Ukishapaka kwa babu, basi kamuingilie kwa nia ambayo wewe umeiweka, basi hakika utalaza fikra za mpenzi wako na atafanya kile kitu unachokihitaji wewe. Ni limbwata kubwa sana la kulaza fikra na kuondosha ugomvi katika mahusiano yako. Unaweza vipi kuondosha matatizo wewe na bosi wako kutwa kelele kelele, yani hamuelewani, kutwa ni kelele, au maadui zako kalaza fikra zao wakufikirie kwa mema, sio kwa shari na kukufanyia ubaya. Ulaze akili zao na fikra zao. Unachotakiwa kukifanya, unachukua unga wa ndazia kama nilivyosema. Ukishachukua unga wa ndazia, basi nenda kachukue na unga wa mkwamba maji. Baada ya hapo, nenda kaokote mfupa wa jalalani ambao ulitupwa, umeliwa ukatupwa wenyewe. Kisha rudi nyumbani kwako, ule mfupa uchome moto. Ukishauchoma moto ule usembe ule unaukwangua, unakwangua tena dawa hii ya ndazi ya unga wake, unachukua na ule unga wa mkwamba maji, kisha unachukua karatasi nyeupe, unaweka star nyota, unachora star nyota. Kisha baada ya hapo jaza yale majina ya watu wako wote wanayekufanyia hasadi, wanaokufanyia chuki, jaza majina yao yote. Ukishajaza basi tiania kwa Mwenyezi Mungu, sema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, maisha yangu yamekuwa ni yenye mkosi, maisha yangu yamekuwa kama ni yenye laana mimi ya Rabbi, siheshimiki mimi, kila ninachokifanya mimi sifanikiwi, nyumbani kwangu hakuna amani, kazini kwangu hakuna amani, bosi wangu fulani bini fulani ananifanyia hasadi nyingi sana ya Rabbil Alamina, na nina maadui sana kaskazini, kusini na mashariki. Wengine ninawafahamu, nimewaandika hapa majina yao, wengine siwafahamu ya Rabbil Alamina. Na hata kama ukiwa na kesi, ya Rabbi, nina kesi, nimesingiziwa kesi, nahitaji nifungwa mimi ya Rabbi, Na kuomba ya Rabbil Alamin, anaizimisha hii kesi na ilaza kupitia hii ndazi na mkwamba maji pamoja na huu mfupa ya Rabbil Alamin, na mlaza na miweka staa nyota hii kuwakilisha nyota ya mtu ya aina yoyote anayenifanyia hasadi, awe kusini, awe kaskazini, awe mashariki, awe magharibi. Basi ya Rabbi, nafunga chuki zao, fikra zao zote waniwazie mimi kwa kheri na kwa wema. Ukishamaliza ifunge hiyo karatasi. Ukishakuwa umetiania kwa kumwomba ya Rabbil Alamina, basi nenda katafute kitambaa cheusi. Ukishachukua umechukua kitambaa cheusi, nenda katika lalo, na maanisha kaburi la zamani ambalo limesaulika. Utaenda kutiania: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbil Alamina, mimi leo ninawalaza hawa watu maadui zangu ambao wananikusudia ubaya kila wakati. Fikra zao kuanzia sasa wanisahau kama lilivyosaulika ili kaburi la zamani. Wasinifuatilie mimi kwa kuniwazia ubaya katika fikra zao na akili zao, isipokuwa waniwazie mimi kwa kheri, na nikiwa na shida wanisaidie. Baada ya hapo, zika ile karatasi. Ukishakuwa umezika, rudi nyumbani pasipo kugeuka nyuma. Kwa idhini ya Allah utakuwa umefanikiwa kabisa kumfunga adui yako au kuizimisha hata kesi yako ambayo inakuandama usiku na mchana, hulali, huna furaha. Kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.